Takwimu za Ofisi ya Taifa ya Takwimu, NBS, zilizotolewa April mwaka 2017 kwa kushirikiana na UNFPA zinaonesha kuwa zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania ni vijana wa chini ya umri wa miaka 35. Yaani ukikutana na Watanzania 10, kati yao 7 watakuwa chini ya miaka 35. Yaani miaka 0 hadi 34, na watatu tu ndio watakuwa wamezidi umri huo. Kwa hiyo tuna kizazi kikubwa ambacho hakikubahatika kushuhudia mageuzi ya muziki wa dansi nchini. Wengi wamezaliwa enzi za Bongo Flava, lakini kabla ya Bongo Flava kulikuwepo muziki wa dansi. Muziki huu umepitia vizazi vitatu kabla kufuba. Wapo wazee waliofaidi vizazi vyote vitatu vya dansi, wapo waliofaidi vizazi viwili. Na tupo tulioshuhudia kizazi cha tatu kabla dansi haijafubaa rasmi hapa nchini. Kizazi cha kwanza ni kuanzia uhuru hadi mwishoni mwa miaka 1970. Huku ndiko unakuwapata kina Muhidin Gurumo, Joseph Lusungu, Fredi Ndala Kaseba, Marijani Rajab Jabali la muziki, Mbaraka Mwinshehe, Saidi Abdalla Yazib na kadhalika. Pia zilivuma bendi kama Nuta Jazz, kabla haijabadilishwa kuitwa Juwata Jazz na baadaye Otu Jazz. Kisha Msondo Ngoma. Ilikuwepo Kilwa Jazz, Cuban Marimba, DDC Mlimani Park kabla haijaitwa Sikinde, Da International na kadhalika. Kizazi cha pili ni kuanzia miaka ya 80 hadi mwanzoni mwa miaka ya 90. Huku unawapata kina TX Moshi William, Hamza Kalala, Nguza Viking, Tom Malaga, John Ngereza, Remmy Ongala, Selemani Mbwembwe, Shabani Dede, Zahiri Ali Zoro, John Kitime, Hemedi Maneti, Hassan Rehani Bichuka na kadhalika. Pia zilivuma bendi kama Orchestra Super Matimila, Les Wanyika, Bantu Group, Vijana Jazz, Otu Jazz, DDC Mlimani Park, Morogoro Jazz na kadhalika. Kizazi cha tatu ni kuanzia katikati ya miaka ya 90 hadi mwanzoni mwa miaka 2000. Hiki ni kizazi ambacho vijana wa rika langu tulikishuhudia na kucheza muziki wake. Pia ndio kipindi ambacho muziki wa dansi ulifika katika viwango vya juu kabisa vya ubora. Hizi ni enzi za wanamuziki kama Banza Stone, Ali Choki, Saleh Kupaza, Robert Hega au Katapila, Mao Santiago, Waziri Sonyo, Badi Bakule, Alani Mulumba Kashama, Ndanda Kosovo, Nyoshi Elisadat, Msafiri Diouf, Amina Ngaluma Mwana Mahenge, Luiza Nyoni, Jessica Charles, Abduli Misambano, Kalilo Kitokololo, Grayson Semsekwa na kadhalika. Bwana we. Ni kipindi zilipozaliwa bendi bora za dansi kama African Stars, Twanga Pepeta, TOT Plus, Achimenengule, Beta Musica, FM Academia, Wajelajela Gwa, Stono Musica, yani Wajelajela Original, African Revolution, Wana Tamtam, Mchinga Sound, Wana Kipepeo, Diamond Sound, Wana Kimalumalu, Akudo Impact na kadhalika. Hakika muziki wa dance ulikuwa katika viwango vya standard gauge kwa wakati huo. Hapa ulikuwa unawapata wapiga drums mashuhuri kama Gabi Katanga, Yero Masai na Abu Semuhanga, Baba Diana. Wapiga solo maridadi kama Adolfu Mbinga, Ephraim Joshua, Miraji Shakashia, Eli Chinyama na Ali Akida maarufu kama Tetinaso Geneva. Wa! Irudiwe. Pia unawapata wapiga bass hodari kama Josefu Watuguru, George Jumanne na marehemu Sichoke Kombo. Wapo pia wapiga keyboard talented kama Victor Nkambi na Andrew Sekedia. Na wapiga tumba machachari kama Sudi Mohamed maarufu kama MSD na Salum Chakuku. Muziki wa dansi wa kizazi cha tatu ulinogeshwa zaidi na klabu za watu masalamu mikoani, ambao walikuwa kizipa klabu zao majina ya bendi wanazozipenda. Kulikuwa na Tamtam Salam Club Arusha, Mchinga Generation Salam Club, TOT Salam Club Tanga na kadhalika. Enzi hizo salamu za kadi zilikuwa mashuhuri sana. Unanunua kadi shilingi 300, unajaza majina matatu yanayotaka salamu ziwafikie. Unawapa ujumbe halafu unawachagulia wimbo. Ukimaliza unaweka kwenye bahasha unatuma. Unasubiri kusikiliza redioni siku kadi yako itakaposomwa. Pia kulikuwa na salamu kwa njia ya simu. Na walikuwepo manguli wa salamu redioni enzi hizo kama Limonga, Justin Limonga, huyu wa Zanzibar, Kipese Makoye wa Tanga, Jumanne Sebarua Tingisha Mbeya, Chesko Mzee wa Matunda Sinza, Mark Richard Limo Moshi, Maneno Maliso wa Tamtam Salam Club Arusha, Bwana we, Manka Mushi Kinondoni, Baba Dulawan, Majani Mapana Tanga, Wajadi Fundi Ikwiriri na kadhalika. Hawa waliufanya muziki wa dansi kuzidi kuika. Maana akipiga simu Chesko mzee wa Matunda, kama hatachagua kisiki cha mpingo ya Mchinga Sound basi atachagua kimalumalu. Na akipiga Kipese Makoye, kama hatachagua chozi la mnyonge ya FM Academia, basi atachagua kisa cha Mpemba ya Twanga Pepeta. Akipiga Maneno Malisa wa Tamtam Salam Club, obvious atachagua Tunda au Maisha Kitendawili cha Tamtam. Wa! Enzi hizo muziki wa dansi ulikuwa unapigwa redioni, kwenye daladala, night club na kadhalika. Usiposikiliza redioni, utakutana nao kwenye daladala ama kwenye kumbi za sherehe. Hakukuwa na namna ya kuikwepa dansi. Ukienda Msasani Club utawakuta FM Academia, wazee wa Ngwasma. Bwana, ilikuwa ni noma sana pale. Mango Garden utawakuta Twanga Pepeta. Meda Club utawakuta Chuchu Sound. Silent Inn utawakuta Diamond Sound chini ya kiongozi wao Ibonga Katumbi. Eliston Yangai na rapa mashuhuri Alan Mulumba Kashama aka Mustahiki Meya wa Jiji. We, tulia. Matajiri na mapedeshe wote waliinvesti kwenye muziki wa dance bwashe. Kuanzia kina Fikiri Madinda, Juma Banatos, JB, Papa Musofe, Ndama, Mutoto ya Ng'ombe, Kajumulo, Alex Kajumulo, Freddy Regasira, Chicago Matelefon, Chief Kyumbe, Mudhamiri Katunzi, Isaka Kibede, Jagi Pemba, Wapi Medi mpaka Njia. Walikuwa mashabiki wakubwa wa dansi hawa.
Le roi des bêtes.
Wakienda kwenye show wanafuatana na msururu wa wapambe. Kulipa bili ya vinywaji. Milioni kadhaa ilikuwa kawaida kwao. Kisha wanainuka kuwatunza waimbaji. Vyuma havikuwa vimekaza wala kuhitaji grisi. Enzi hizo dansi ilikuwa katika viwango vya juu sana vya ubora. Haikuwa rahisi kumwambia mwanamuziki mkubwa kama Muumini Mwijuma kwamba zitafika enzi watu hawatakuwa na muda wa kusikiliza nyimbo zake akuelewe. Enzi hizo dansi ilikuwa kwenye kilele cha mafanikio. Nakumbuka mwaka 1999 Twanga Pepeta walienda Moshi kufanya onyesho wakasindikizwa na escort ya polisi ukumbini. Ulinzi uliimarishwa kama vile Joe Biden ametua Tandahimba ndani ndani huko.
Ilikuwa rahisi kumpa mkono RPC Chiko kuliko kumsogelea Legend Banza Stone au Alichoki. Lakini wengi leo wanaishi maisha kawaida sana. Nilikutana na muumini miaka kadhaa iliyopita anaimba kwenye baa moja pale Morogoro. Hakuwa yule muumini wa enzi za Tamtam au Mchinga Sound. Alikuwa amechoka na haikuhitaji degree kujua maisha hayakuwa tena kama zamani. Hii inatufundisha kuwa ni muhimu tuzitumie vizuri fursa zinazokuja mbele yetu. Usiache fursa kupotee bila kuacha alama. Fursa ulionayo leo kuna wakati hutakuwa nayo. Je, unaitumiaje ili ikuachie alama? Una followers 200,000 ndio hatukatai. 300,000 au milioni, je, unatumiaje kwa maslahi ya taifa lako na kizazi chako? Una sauti nzuri ya kuimba nyimbo tamu, je, unaitumiaje kubadili maisha yako? Una kipaji cha kucheza mpira. Je, unakitumiaje kukutoa ulipo? Una urafiki na viongozi wakubwa, je, unawatumiaje kubadili maisha ya jamii yako? Kumbuka hicho ulichonacho leo hakitadumu milele, ipo siku kitaondoka. Je, kitakuacha katika hali gani? Ya majuto au ya furaha? Wazungu husema kila fursa inayokuja huja na expire date. Ipo siku sauti yako ya mvuto itafubaa na itamvutia yeyote, hata wewe mwenyewe. Ipo siku uwezo wako mzuri wa kujenga hoja utapotea na hata kuzungumza itakuwa tabu. Ipo siku kipaji cha uongozi kitatwaliwa na hutaweza kujiongoza hata wewe mwenyewe. Utahitaji kuongozwa kwa kila kitu kuanzia kula, kunywa, hata kuogeshwa. Kama unabisha kamuulize mzee Mandela siku za mwisho za uhai wake zilikuwaje. Utapangiwa kila kitu hata muda wa kulala. Ipo siku kipaji chako cha kucheza mpira kitakuwepo tena. Na hata kutembea tu itakuwa vigumu. Ipo siku nguvu ulizonazo leo za kukuwezesha kukimbia hapa na pale, kutafuta fursa za maisha kwa ajili ya familia yako hazitakuwepo tena. Kila ulicho nacho leo ipo siku kitafubaa. Je, kabla ya kufubaa kitakuacha katika hali gani? Tumia vizuri kila fursa inayokuja mbele yako kabla nyakati hizo hazijafika. Imeandaliwa na Malisa GJ. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Safirisha mzigo na Free Look.
Unasema?
Nasema hivi, kwa huduma zote za usafirishaji wa mizigo kutoka nje ya nchi kuja Tanzania, watumie kampuni ya Free Look. Kuna sababu nyingi sana ya kwa nini uitumie Free Look katika mahitaji yako ya usafirishaji. Kwanza ni kwa sababu gharama zao ni nafuu, na pili, wanakusafirishia mzigo wako kwa uaminifu mkubwa. Ndiyo, wanasafirisha mizigo kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Ujerumani, Ubelgiji, Holland, Australia na kwingineko popote pale duniani kuja nchi zote za Afrika Mashariki ikiwemo nyumbani Tanzania. Ikiwa unahitaji huduma ya kusafirishiwa vipuri vyote vya magari kama BMW, Mercedes-Benz, Audi, Opel, Land Rover, Volvo na kadhalika, au pengine kuagiza vifaa na mashine zote za ujenzi, mashine za kuchimbia visima kama driller, roller na bulldozer. Fika tu Free Look au wapigie kwa namba 0766833366 au 0672000142 au WhatsApp namba alama ya kujumlisha 4915213569 129. Unaweza kuwapata kwenye peji zao za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @FreeLook.
Free Look, tunakusubiri kukuhudumia.